Mshukiwa mkuu wa unyama uliotendewa mtoto wa miaka 3 aliyenyofolewa macho atazuiliwa na polisi kwa siku 4. Pacificah Nyakerario, ambaye ni mama ya mshukiwa mwingine Maina Ochogo anayekisiwa kushirikiana naye, anadaiwa kutoroka Kisii siku ambayo kisa hicho kilitokea. Na kama anavyoripoti Chrispine Otieno, maafisa wa DCI pia wanachunguza simu ya mshukiwa mkuu.
Pacificah Nyakerario, mshukiwa mkuu aliyetoroka eneo la tukio usiku ambapo Sagini aling'olewa macho katika kijiji cha Ikuruma, Marani, kaunti ya Kisii. Hapa akiwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa DCI na polisi wa kawaida katika kituo cha polisi mjini Kisii. Kwa mujibu wa mkuu wa upelelezi Kisii Lina Kabaila, mshukiwa alikamatwa eneo la Kahawa West jijini Nairobi na maafisa wa DCI jana jioni kabla ya kusafirishwa mjini Kisii saa 9 asubuhi.
Tulifanya bidii na kusaidiana na wenzetu na jana tukaweza kumshika. Tulimshika area Kahawa Bosnia, kijiji inaitwa KU, kilomita 1. Aliweza kupatiwa usafiri akafikishwa Kisii.
Kabaila anasema kwamba kukamatwa kwa Nyakerario ni hatua kubwa. Simu yake inaendelea kuchunguzwa na kubaini iwapo kuna mtu alikuwa anawasiliana naye tangu Sagini alipong'olewa macho.
Simu yake tulichukua, ambayo bado tunaitumia kuchunguza zaidi kama itatuletea mwelekeo wa kesi yetu.
Maafisa hao wa usalama wakisema msako wa watatu wengine ungali unaendelea, japo wakuu katika msako huo tayari wametiwa mbaroni, Nyakerario na mwanawe Maina Ochogo. Aidha, kibarua kikubwa kilichosalia ni kujua walichofanyia macho ya mtoto na kwa nia gani. Katika mahakama mjini Kisii, upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kutaka Nyakerario kuzuiliwa kwa siku 4 zijazo katika stesheni ya polisi ya Rioma kule Marani.
She's also the mother to the respondent who appeared before you yesterday. In fact, she is the mother to Maina, who appeared before this court yesterday and is currently detained at Marani Police Station.
Hakimu mkuu mkazi Christine Ogweno akikubaliana na ombi hilo la upande wa mashtaka kuhusu kuzuiliwa kwa mama huyo na mwanawe Rioma.
Seen the notice of motion application dated 20th of December this year, together with the supporting affidavit of PC David Kamau, I have also considered the oral submissions by Mr. Kaino, who appears together with Mr. Muriuki for the state. I do direct as follows: the respondent to be held at Rioma Police Station for a period of 4 days, the OCS Rioma Police Station to ensure her safety.
Mtoto huyo anaendelea kupata nafuu hospitalini na huenda akasafirishwa hadi Nairobi pamoja na dadake mwenye umri wa miaka 7. Kukamatwa kwa Nyakerario na mwanawe sasa kumewatia nguvu maafisa wote waliohusishwa katika kesi hii, kwani hivi karibuni wanasema kwamba Wakenya watajua ni nani aliyemnyofoa macho mtoto Sagini mwenye umri wa miaka 3. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.